Haya. Mhariri wa picha katika runinga ya KBC aliyeuawa wiki moja iliyopita amezikwa leo nyumbani kwake eneo la Ololua, Ngong, kaunti ya Kajiado. Betty Barasa ametajwa kuwa mfanyikazi mwenye bidii huku serikali ikihimizwa kufanya uchunguzi na kuwanasa waliotekeleza uhalifu huo. Sirajurahman Abdullahi na taarifa hiyo.
Biwi la simanzi lilitanda ibada ya misa iliyoandaliwa kwa ajili ya kumwaga mwanahabari Betty Barasa katika makafani ya Montezuma Mona Lisa hapa jijini Nairobi.
Kumweka katika jamii ya wateule wako.
Jamaa na familia walimiminia sifa kedekede.
Hakuna siku nimeona ati wamegombana. Tumeishi salama, tumeishi kwa furaha sisi wote. Huyu msichana tulikuwa tunampenda wote, na Mungu mwenyewe vile amemchukua amweke mahali pema.
Baada ya ibada, baadhi ya waliotazama mwili wake ili kumpa mkono wa buriani walishindwa kujizuia, wakisikitishwa na mauaji ya Betty.
We have walked all this journey with her, and being a caring wife, not to the family, to many others.
Betty anadaiwa kupigwa risasi mwezi wa Aprili, mwezi ambao alifungwa ndoa na mpenzi wake Geoffrey Barasa miaka 10 iliyopita.
We wedded in April, 10 years later. We solemnized our marriage, 2014 April, and the killers took her life in April. That is the month of April. It means a lot to me. As a wife, she was my pillar.
Waliohudhuria mazishi hayo wameitaka serikali kufanya uchunguzi ili kuwanasa wahalifu hao.
If truth can't come out, if truth can't come out in the time that we expect, in consultation with my senator, we shall ask this on the floor of parliament to tell us actually what is happening and what happened to this lady.
We don't think that that saying that serikali kona mkono mrefu is not true, because we have seen it, and we would wish that that mkono really arrest these killers who have been there.
Siku 7 baada ya mwanahabari huyo kuuawa na watu wasiojulikana, polisi hawajamtia mbaroni mshukiwa yeyote, japo uchunguzi unaendelea. Duru zimearifu KTN News kuwa polisi sasa wanachunguza data za simu za marehemu ili kubaini alipokuwa ili kutafuta kiini cha mauaji yake. Duru zimearifu KTN News kuwa polisi sasa wanachunguza data za simu za marehemu ili kubaini alipokuwa na kutafuta kiini cha mauaji yake. Sirajurahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.